Timotheo kuingia kwenye wimbo yeye Rusia.
Kujump kwenye.
Ningekuomba wewe uweze kwenda kusikiliza.
Ayo, nimemwona Yesu wangu, mwamba wangu.
Habari zenu mabibi na mabwana, karibu tena kwa channel yetu ya Masifa Entertainment. Mkono Papa Masifa kutoka Uingereza. Leo tunasema ni siku nzuri kwa sababu Yesu ameweza kunitengenezea mazingira ya amani, mazingira ya mimi kuweza kufanya kazi yangu vizuri sana. Kama gisi unavyonisikia, nipo kwenye mazingira mazuri, lakini mazingira hayo mazuri yametengenezwa na yeye Yesu, mfalme wa amani na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu ni inawezekana akawa ni sura ngeni sana kwako wewe ambaye unanisikiliza, lakini ni mwimbaji ambaye ameshatoa kazi kadhaa. Niseme anaitwa Rusia Bita. Rusia Bita ameachia kazi yake ya mazingira. Ndio maana tumesema Yesu ametutengenezea sisi wana Masifa Entertainment mazingira ya amani, mazingira mazuri ya kuweza kufanya kazi yake au kuweza kufanya kazi ambayo tunakuletea. Kwanza nikuambie, kama haujausikiliza wimbo huu sasa hivi, kwa muda huu ambao tunaongea kwa hapa kwetu Uingereza, umeshafikisha siku moja, una watu 1.9K. So ukiangalia watu wengi wameshautizama, na hisi na wewe ambao unisikiliza labda hujausikiliza, ningekualika uweze kwenda kuusikiliza wimbo uweze kubarikiwa. Mimi nimeshausikiliza. Je, wewe unasubiri nini? Mimi nimeusikiliza wimbo mzuri, moja kati ya nyimbo ambazo mwezi huu wa pili toka tuanze mwezi wa pili, moja kati ya nyimbo nzuri sana ni huu. Lakini mimi najua watu wetu ambao wanasikiliza hizi nyimbo za vijana wetu au za waimbaji au wainjilisti ambao wanafanya kazi ya Bwana, mara nyingi huwa hatuelewi wimbo unakitoka, na sisi Masifa Entertainment mara nyingine huwa tunafanya uchambuzi, lakini mwaka huu tunataka tuwe tunajua wakati wimbo unatoka, tunajua ni kitu gani ambacho watu wameimba, walikuwa wanamaanisha nini. Watu umesikia, mimi nimesikia wimbo wa mazingira, to be honest, siwezi nikadanganya, nimesikia, nimetizama video. Kwanza nikuambie kuhusu wimbo wa mazingira au wimbo huwa ambao umetoka, ambao tumesema upo kwenye YouTube channel ya Timotheo Mulonda. Timotheo Mulonda ni mtumishi wa Mungu. Mimi ambaye naongea hapa ni moja kati ya watu ambao tunashiriki naye kwenye mimi niko kwenye Enendeni. Huyu ni kiongozi wetu na ni mwinjilisti, anakuwa anafanya kazi za Mungu sana. Timotheo Mulonda ni mtoto wa Pastere Mulonda. Wengi ambao wanamfahamu Pastere Mulonda, nafikiri mnamfahamu, na mtoto wake au kijana wake huyo ambaye naye anafanya kazi ya Mungu, Timotheo Mulonda. Ukiandika Timotheo Mulonda, lakini nitakwenda kuwekea linki pia hapa chini uweze kuangalia. Wimbo umetoka chini ya Rejoice Entertainment ambayo inasimamiwa na Timotheo Mulonda, na huyu ambaye ameimba humu ndani kwenye wimbo huu wa mazingira ni mke wa mtumishi wa Mungu Timotheo Mulonda. Tupige vigeregere kidogo. Baba na mama wamekutana kwenye kazi moja ya mazingira, Rusia pamoja na Timotheo. Nafikiri kwa wote ambao mmesoma Fraternite, mkiangalia sura hii ya dada huyu ambaye anaimba hapa, inawezekana unamfahamu. Mimi namfahamu kwa sababu sisi ni wale ambao tumesoma Fraternite ya mwaka wa 2012, 2011. Nilikuwa nipo bado nipo kambini, nimesoma pale na yeye ni mmoja kati ya wanafunzi ambao walikuwa wanasoma pale. Nimejaribu kumwangalia na kuona kama ni yeye. Rusia alikuwa anaishi kwenye kijiji cha Bede. So nataka leo tuweze kujua, nataka nijue kiundani zaidi kuhusu wimbo wa mazingira. Mimi nitakwenda kumpigia Timotheo Mulonda tuweze kujua kuhusu wimbo wa mazingira. Tumeona kwenye video the way inaonekana kwa mtu mwenye hajaelewa, lakini kupitia Masifa Entertainment nataka uweze kuelewa ni kitu gani ambacho walikiimba kwenye wimbo huu na ni mazingira gani ambayo walikuwa wakiyazungumzia kwenye wimbo wa mazingira. Nitakwenda kumpigia Timotheo Mulonda kutoka Ireland.
Huyo ni Timotheo Mulonda akipokea simu yetu tutakwenda kuongea naye, lakini simu inaonesha okay, ndo inaanza kuita sasa hivi. Akipokea tutakwenda kuongea naye aweze kutuambia kuhusu mazingira, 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 eh? Lakini kama hataweza kupokea tutaweza kumtafuta for next time. Habari zako mtumishi wa Mungu Timotheo Mulonda kutoka Ireland, unaongea na sisi kupitia Masifa Entertainment.
Poa poa, habari zako?
Tunamshukuru Mungu, tunashukuru Mungu tuko wazima. Tumekupigia simu, tutakuwa tunataka tuzungumze, sijui kama utakuwa na muda wa kuzungumza mawili matatu.
Haina shida.
Tuseme kwanza hongera kwa kazi nzuri ambazo umetoa, sio kwanza umetoa, umeshirikishwa. Tumeona kazi ya mazingira. Nilikuwa najaribu kuzungumzia, kuambia mashabiki wa Masifa Entertainment kuhusu kazi ya mazingira. Kuna wengi nahisi wameusikiliza wimbo, lakini ukisikiliza kuna wale watu ambao wana masikio ya kuweza kusikia kitu na kuelewa, lakini sisi kama Masifa Entertainment tunataka watu waweze kuelewa kuhusu wimbo wa mazingira. Wimbo wa mazingira, wewe kama mmoja ambao umeshirikishwa kwenye wimbo huu, unaimba kuhusu nini zaidi na mulilenga nini kwenye wimbo huu wa mazingira?
Ya, nadhani wimbo wa mazingira ni wimbo mzuri sana kama walivyosema hapo, na watu wameipokea vizuri sana, na fikiri kwamba ni wimbo ambao tulitaka tufariji watu, kwa sababu sometime watu wanapitia katika mambo mengi magumu, alafu wanapokutana na Yesu anakwenda kugeuza hayo yote, hiyo yote hali ya maisha labda ilikuwa ni magumu, anakwenda kutengeneza hiyo mazingira na mtu anakwenda kusahau yote, anakwenda kuwa na furaha na amani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni wimbo wa kufariji mtu, yani tulipenda sana watu waweze kutafakari yale mambo makubwa ambayo Mungu amekwisha kuwatendea katika maisha yao.
Ndio.
Sasa sometimes kama wanadamu huwa tunasahau kwa haraka. Kwa hiyo mazingira ni wimbo hata kila mmoja akiusikiliza atakumbuka yale ambayo alipitia na jinsi gani Yesu aliweza kugeuza yote mazingira, leo ana furaha na amani.
Ndio. Wow. Asante sana, nafikiri kwa wote ambao watatusikiliza kupitia Masifa Entertainment wakwenda kuelewa. Niulize, kama nilivyosema, ni wimbo ambao umeshirikishwa na Rusia Bita, ambaye sisi ambao tunajua kuna wengine labda hawafahamu. Mimi nasema kwamba ni mke wako. Je, umeshirikishwa au mumeshirikiana kwenye wimbo huu?
Nadhani wimbo ni wa kwake, mimi nimeshirikishwa tu katika wimbo huo, na kwa sababu pia ndo niliuandika anyway.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana mimi kuweza kujump kwenye wimbo na kuweza kupa nguvu zaidi.
Wow, vizuri sana kuingia kwenye wimbo. Okay, tuko mwaka ndo tumeanza mwaka, tuko mwaka wa 2022 na mwezi huu ni wa pili, tunakaribia kumaliza. Wewe kama tuseme like wewe ndo msimamizi wa Rejoice Entertainment, tumekuwa tukiona kazi zenu miaka zilizopita, lakini ni muda sasa hatuoni kazi zenu. Na sasa hivi mke wako ni mmoja kati ya waimbaji hodari sana kutoka pale Kambi Nyarugusu ambao walikuwa wakiimba miaka hiyo, lakini sasa hivi upo naye kama mke. Je, tumtegemee kuona kazi zake kupitia Rejoice Entertainment na kuona kazi za watu wengine pia?
Ya, kama unavyojua Rejoice ni record label ambayo ina wasanii wengi, na pia kuna wale wasanii ambao hawapo ndani lakini tunawasaidia na wao pia wanapata ile kazi ambayo tunaifanya kwenye Rejoice Entertainment.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mtegemee wasanii wetu bado wapo, na labda watu waliona ukimya kidogo inatokana na wengi wetu walikuwa ni wanafunzi. Kwa hiyo katika kazi zetu za nani, katika sheria zetu za Rejoice huwa tunaheshimu sana mtu ambaye anataka kurudi shuleni.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa tunawaachia huo muda. Kwa hiyo kama waliona kama ka upweke upweke kidogo kidogo, lakini tunashukuru Mungu wamekwisha rudi na kazi itaendelea vizuri, na wategemee kazi nyingi sana, hasa mwaka huu kuna kazi nyingi ambazo zimeshafanyika zipo chini.
Ndio. Wow, asante sana. Neno moja kwa watu ambao wanakusikiliza kuhusu wimbo huu wa mazingira ambao unaweza ukawaambia kwa kumalizia.
Naweza kuambia kwamba waendelee kuangalia wimbo wa mazingira na kushare pia na watu wengine, kwa sababu tunachokifanya ni Injili. Hatufanyi nyimbo za kawaida, ni nyimbo za Injili, na unapofikia kufarijika na maisha yako kugeuka, Inakuwa ni kitu ambacho kinachotusaidia sana na kinatufurahisha na kinatupa ile nguvu ya kuweza kufanya kazi zingine. Kwa hiyo waendelee kushare wimbo na tunatumaini kwamba Mungu atageuza maisha yao kupitia nyimbo zetu za Rejoice Entertainment.
Asante sana, asante sana kwa muda wako ndugu mtumishi. Tunaendelea kubarikiwa na mazingira sisi kama watu wa Masifa Entertainment. Bye bye. Wow. Leo kwa mara ya kwanza tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na kiongozi wa Rejoice Entertainment, au unaweza nikasema mtumishi wa Mungu Timotheo Mulonda, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka pale Ireland, ambaye ameshirikishwa na mke wake kwenye wimbo wa Mazingira. Wimbo wa Mazingira umeshatoka, nitaweka linki ya wimbo wa Mazingira, unaweza kwenda kuutizama. Kisi alivyosema ndo kitu ambacho wameimba. Kwenye video kumeonekana watu niseme like kuna watu wengi wameonekana, lakini nikwambie kama ulikuwa hujui, ambaye anaimba ni mke wa Timotheo. Kuna watu wawili ambao, kuna kaka mmoja na dada mmoja ambao wameonekana mule ndani. Ni anatoka ule kaka ambaye amecheza mule kwenye hiyo wimbo ni wa Australia pamoja na mke wake pia. So ukiona mule kwenye movie, niseme movie kwa sababu wameact wale wadada kwa ile sehemu wanakuja wanamsalimia hivi na hivi. So wale wamecheza ni mme na mke. Mmoja anakaa Australia ambayo alikuwa anaenda Afrika kwenda kufanya mariage, na wimbo ni nzuri. Nisimalize uzuri wa wimbo kwa kuongea, ningekuomba wewe uweze kwenda kusikiliza, uende kuona kitu gani ambacho kimefanyika kwenye wimbo huo. Asante sana. Mlikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza, tuko kwenye mazingira mazuri ambayo tumefanywa na Yesu Kristu.
Ayo,